Yeah. Vipi kabisa? Mbona kama una mawazo? Shida nini?
Hapana bosi. Nina mawazo kwa sababu samahani kidogo. Nina mawazo kiongozi kwa sababu jue nimejaribu kuangalia future au performance ya muziki ulioachia kidogo umeshuka. Umeshuka kwa 90%. Sasa kwa nini ushuke? Ndio maana hapo naona niko na mawazo ili mwenzangu na mimi bosi wangu usishuke. Unaona bosi, unaona. Yaani kila mmoja sasa hivi anafanya remix kama kina Ndota sasa hivi wamefanya remix mpaka imeenda zaidi ya kwetu sisi. Sasa nakaa hapa nafikiria, je, ni namna gani bosi ufanye kitu kiwe trending nao watu wasifanye remix? Ndio maana unaona niko na mawazo.
Na ndio maana nakubali sana. Sababu najikuta nakuwa na furaha sababu niko na wewe. Ni mtu ambaye unafikiria vitu vikubwa zaidi. Ila sio mbaya. Inabidi kuongeza juhudi tu, kupambana zaidi.
Sio juhudi. Kuna jambo nimefikiria. Unaonaje tupige comedy au maigizo?
Maigizo?
Ni vigumu kufanya remix maana vile si vitendo.
Comedy inawezekana, yeah, inawezekana.
Lakini wewe unaonaje comedy? Sababu comedy ni kwanza ni kitu ambacho kinamuonesha mtu uhalisia wake.
Lakini si unajua katika kazi kuna changamoto nyingi.
Ya kwanza ndo kama hiyo kufanyika, yani watu kugeza geza. Wewe Mondi mtu mkubwa ujue. Yaani wewe mtu mkubwa, wewe mashine kwa wengine.
Yeah.
Kwa yani ninavyokuwa ninabidi kwanza uwe na vitu tofauti tofauti. So unaona nitoka kwenye miziki ya mipya mipya ya kinje nje, umekuja ya Kitanzania, ya Kiafrika. Unapiga unaonekana kama maskini maskini, kumbe bonge la tajiri. Okay, tunafanyaje?
Ya hilo jambo na mimi naona kama liko sahihi sababu ni jambo nzuri
Sasa kwa sababu kweli umelikubali, inabidi tumtafute msanii mkubwa au wasanii wakubwa
ambao wanaigiza.
ambao wanaigiza. Au unasemaje?
Hivyo una idea gani kama watu ambao wanafanya vizuri katika maigizo, yani kama nani vile unaona?
Wa kwanza kabisa inabidi tuende kwenye legend.
Okay.
Wa kwanza kabisa tukimpata Kingwendu, huyo aliyemnunulia gari juzi.
Kingwendu ya.
Kingwendu, alafu tukimpata na Bambo, tumeenda.
Okay.
Yaani tumeenda.
Ah, hivi Kingwendu namba suna?
Namba bana, nitakosaje namba cha mkubwa kama mimi nikose namba ya Kingwendu? Namba ipo ila sema tu kuongea naye ndo shida.
Ila sio tu Kingwendu na anaitwa nani Bambe?
Bambo.
Bamba na wengine wale wakubwa wale wote inatakiwa Senga ya Mtanga
Bambo. Kina Senga, Mtanga, nani anamuita nani Chakunako.
Chakula wote unajua wale wasanii wakubwa wakubwa wakiwepo wengi, kuna uwezekano wa kufanya kitu kizuri, yani unaelewa?
Okay. Kweli. Sasa sikia.
Sasa nimeona idea yako kama nzuri vile eh?
Ndio maana nikasemaje mimi kila siku tia kwanza uzito.
Ndio maana nakubali.
Aya, ongea na Kingwendu tayari kiongozi.
Yeah.
Ongea na Kingwendu.
Halo. Shikamoo mzee.
Marahaba, habari?
Unaongea na Mondi hapa. Ah, basi sawa bana, kuna issue ambayo nimeifikiria hapa. Nilikuwa nataka kama itawezekana tungeonana ingekuwa vizuri zaidi. Si ushama au uko wapi sasa hivi? Ah, uko pale pale Mbagala? Ah, sawa. Sasa anitumie namba ya Bambo mara moja hapo. Na shida naye.
Ah, Bambo mwanangu sana eh.
Nilikuwa na shida naye kama nitapata namba yake.
Ah, basi haina shida mwanangu, sababu wewe na wewe, mimi na wewe tuko pamoja. Ah, zishakuwa kama ni ndugu.
Ndio. Hivi mzee, uko pale pale au umeshama?
Niame wapi baba, mimi niko pale pale nyumbani Mbagala.
Ah.
Baba.
Basi haina shida. Inabidi nimpigie kwanza yule mzee afu itabidi kama itawezekana
Niwakute wote pale, nakuja muda sio mrefu.
Ah, Bambo eh? Ah, kwa hiyo Bambo moja kwa moja atoke kule kwake Kigogo aje hapa nyumbani kwangu, si ndio?
Ya, nampigia sasa hivi naongea naye mwenyewe.
Baba usijali baba, ngoja mimi nikutumie namba zake sasa hivi umpigie.
Sawa sawa, ina shida. Na kama ikiwezekana ina shida, unaweza kumpigia tumkute hapo hapo kwako, maana muda sio mrefu naweza nikaja, nakuja hapo kwako. Na usijali, nakuja. Ah, poa. Dakika 2. Sawa. Hebu angalia, tuma namba yako mpigie.
Sawa bosi, yani weke huko.
Okay, so mbaya, ngoja nimtumie tu hapa, ina shida. Kwani mtajie 0715 446602 Bambo gani? Platinum bwana. Mtoto uko vizuri. Yaani mtoto anaga problem kabisa na wasanii wenzake. Hii ndio inapotakiwa namna hii. So kwa msanii mkubwa Bongo Flava unaanza kulinga unanata eti mimi nani mimi wewe nani? Mondi, Mungu akujalie sana ese. Safi sana. Okay, tayari imeshaenda. Okay. Sasa nimshtue na Bambo. Okay. Okay. Atampigia tu atamuelekeza.
Yaani wewe mheshimiwa, nakubali. Nilijua nikiongea mimi kapipi sijui bwana nini hatanielewa. Ila sasa baba, nataka tukawacheze vitu amazing. Tunaomba collab na wao.
Okay.
Alafu tunapost kwenye akaunti yetu. Au sio?
Yeah.
Ah, kashatuma.
Ashatuma.
Kashatuma. Sasa mwambieje ujue? Nina shida na wewe, tukutane kwa Kingwendu.
Nani huyo tena? Hello?
Shikamoo.
Mali hapa, habari yako?
Salama. Unaongea naongea na Bambo?
Ndio naongea na Bambo hapa.
Ya, unaongea na Platinum.
Platinum?
Chibu yani Platinum.
Ah, Dangote huyu, Chibu.
Ya.
Ah,
Namba yako nimeipata kwa mzee Kingwendu.
Ah, ndio.
Nilikuwa shida namba yako mara moja tu nikamwambia nipe namba yako, ndio maana nakupigia. Ndio mimi uamini au? Sasa ikiwezekana
Una gari hapo?
Da, bwana gari yangu bwana imesumbu sumbu iko gereji huko kidogo imekuwa kiwete bwana. Haina namna.
Basi haina shida, unaweza ukarequest gari yoyote pale au Uber uje kwa mzee Kingwendu, nakuja pale muda sio mrefu.
Ah, ni request eh?
Maana kuna issue ambayo nakuja kuifanya pale na mzee Kingwendu. Ilikuwa na shida sana na wewe na mzee Kingwendu na wengine,
Ah. Basi nitamwambia mshikaji pale nisaidie ku request, maana simu yangu mimi ndogo hii nita request vipi tena hapa?
na hilo sijali, tutamaliza ile issue, lakini ikiwezekana ufike kwa Kingwendu hapo muda sio mrefu na
Mbagala kwa Kingwendu eh?
Mbagala kwa Kingwendu hapo.
Basi haina shida.
Kuna issue nataka tuongee tukiwa wote watatu. Ya issue nzuri. Hapo hapo usijali. Nakuja hapo muda sio mrefu.
Lazima nishaongea naye na ndio maana nikamwambia lazima kuheshimu.
Shonge naye.
Wewe ni Simba East Africa.
Hivi usafiri upo vizuri?
Yaani bosi, usafiri, swala la usafiri liko fresh kabisa. Liko every day, kila siku. Lazima monde, kwa sababu nisipoandaa usafiri wewe unaweza kujikuta unapata dharura. Unaenda na ndege au gari?
Sasa si nibadilishe nguo mara moja.
Bosi, twende hivi hivi asije akabadilika kauli hawa. Unasojaa kina Kingwendu na vimba vimba, au sio? Twende hivi hivi.
Haina shida. Twende na gari tu, haina shida.
Twende gari, sio ndege.
Ndege hapana, twende na gari.
Ah, twende kiongozi, twende. Hamna shida. Sasa nifunge mlango. Dakika 0. Shafunga kiongozi. Twende bwana. Tukaombe collab. Bosi.
Karibu ndugu yangu.
Ah, bwana asante sana mzangi bwana.
Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Naona mzangi huku mwenyewe umetulia.
Bwana.
Bwana yule bwana mdogo kanipigia simu kaniambia tukutane hapa.
Ni kweli, karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Karibu baba.
Safi bwana, zipete mwana kwetu.
Bwana Zinoga maneno gwe.
Ah, zinoga mwana kwetu.
Habari yako Nyumbi?
Inyae.
Habari yako Pirikila?
Ah, inyae kwa kweli.
Habari ya Ivana?
Ah, walama wichu tu.
Sawa lulu.
Bayendele wichu.
Bwana karibu ndugu yangu.
Bebe nangwe.
Bebe nango.
Ah, bebe nango.
Hata mitondo nagoe.
Ah, bwana we mitondo salama tu.
Zinoga eh?
Sinoga wichu.
Bwana nao asindagoya.
Basinda wichu.
Sawa lulu. Bwana karibu sana.
Okay.
Amekupigia simu bwana mdogo?
Amenipigia Diamond.
Mondi.
Kaniambia tuje tukutane hapa.
Ni kweli yule dogo bwana aliniomba mimi namba.
Ndio.
Naomba namba za mzee nani bwana Bambo. Nikamwambia haina shida. Mimi na wewe si mapacha bwana.
Ndio.
Alafu yule dogo Mondi siko vizuri, maisha mazuri.
Ndio, kaniambia
Unaona bwana? Nikaona nimpe tu.
Aya, umefanya vizuri, umefanya vizuri sana.
Amesema tukutane, atakuja hapa yeye nyumbani kwangu.
Ah, amesema nakuja.
Ana jambo lake. Bwana karibu, karibu, karibu.
Hakuna shida. Asante, asante.
Karibu.
Hakuna shida bwana.
Ndio ndugu yangu.
Ah, bwana sani tu toka kipindi kile nimeondoki hapa ukatungile nani yako ile ama piano yako ile tuleka tuji.
Bwana. Bebe nango. Yeah.
Tuleka tuje.
Angu bebe nango. Yeah.
Tuleka tuje.
Bebe tulaga. Tulaga.
Tulaga, tulaga tuje.
Tuje. Afu bonge la jimbo hilo.
Hii.
Hilo tukimshirikisha Mondi.
Yeah.
Bonge la dude hilo mwanangu.
Sani sasa kama ukimba karibu na watu wa South washatuibia hii.
Ila sasa hiyo ngoja tuongea vizuri na Mondi tufanyaje?
Eh. Eti Ani matatizo.
Dogo yule hanaga malingo. Mondi ni mtu wa watu.
Ni kweli?
Unaona vizuri?
Kweli.
Kwa hiyo mwache aje tumsikilize labda anasemaje.
Hakuna shida. Wacha tumsikilize tu tuangalie tunafanya.
Haya, Tony vipi jambo?
Jambo.
Director wako.
Bwana yupo wa jambo bwana Tony.
Dume lako.
Dume la mbegu yupo.
Jembe lako.
Ndio direct yule.
Safi sana babu.
Vipi kuna una wageni ndani?
Yuko brother. Huyo brother yuko ndani, yuko na mzee.
Ah, wana mazungumzo.
Wanapanga panga mipango ya mzee kidogo anaumwa unajua tena.
Okay.
Naona bwana. Nikumegee siri.
Ndio.
Mimi Mondi nimefanya naye collab.
Kweli?
Ni? Nimefanya naye collab Mondi.
Aha.
Piga naye collab na nyimbo sasa hivi ipo studio. Wakati wote anaweza kuiachia audio.
Basi tuvumiliane brother. Tuvumiliane bwana. Yaani huyu jamaa anaishi kama yuko kaburini yani. Anaishi huku. Ah, huku bado hatujafika. Twende.
Bwana shida tu.
Hapa tunapiga yani hapa chini chini.
Huyo Mondi, karibuni, karibuni.
Bwana.
Mbona Mondi?
Sasa sijui ni mwite Dangote au ni mwite Chibu, sijui ni mwite jini gani.
Chibu.
Chibu eh?
Karibuni, karibuni.
Karibu.
Bwana, pole sana mwanangu, maana tuko mabondeni huko. Kule mimi nimehama kule.
Haya bwana. Baba ilikuwa ni data tumempa tabu sana mzee.
Karibu mwanangu. Karibu sana mwanangu, marhaba.
Bwana Chibu vipi? Ah, safi tu habari yako bwana mdogo. Safi bwana.
Karibu, karibu ndugu yangu. Karibu, karibu.
Pole bwana, ndio unakomazi masoze.
Yeah.
Pole sana. Kule mimi ndio baba.
Mzee, unaishi hapa?
Mimi bwana niko huku chini sasa, kule ni hama kidogo kutokana na problemu. Unaona bwana, kana bora niishi kwenye nyumba yangu ya pili huko chini.
Si ni mbali, tunakuja na jamaa hapa hatufiki. Tu tunaanza kwenda tunaenda tu tunaenda hatufiki.
Pole sana, pole.
Pole sana, pole sana.
Pole mwanangu, karibu.
Na tumepata tabu kubwa kwa sababu tumekutana na mashimo, maponde, milima.
Ndio Uswahilini kwetu Mbagala.
Ndio Swahilino, Swahilino.
Aitaka ugaidi huyu.
Mwenye sikaimba nyimbo kule Mbagala. Hapo takataka sikaimba mwenye Mbagala. Baba mwana nani bambo?
Mzee Bambo, yeah, nimemwona. Na fresh mzee.
Bwana vipi bwana mdogo? Wewe unasema hapo hapo unaona pako chino? Kwangu mimi nilikotokea huku nakwambia maji haya. Yaani huku maji ya kunawa watu hakuna kuteka sehemu bombani unanawa tu nje. Sasa ungefika kule mbona ungepata matatizo?
Ndio maisha yetu.
Ndio maisha yetu.
Bosi. Bosi.
Bwana.
Wape
Mwana bwana huyo.
Ndio.
Huyo bwana mdogo tumshike.
Unayo time kidogo.
Sano.
Tumshike sana huyo.
Yaani hapa kwanza hapa kabla hajaondoka tupatie na hii perfume hii.
Hiyo issue iliyotuleta.
Sasa mzee Bambo, mimi nilikuwa na jambo langu.
Ndio Diamond. Ndio.
Kwanza hongera sana mzee.
Asante sana bwana.
Na samahani sana kwa usumbufu. Nimewaita hapa kuhusu nimeona nimeingiliwa sana kwenye mambo ya mziki.
Ndio.
Na
Okay.
Ndio ndio kweli.
vijana wadogo wadogo wengi sana.
Ndio.
Nasikia kila mtu naimba, kila mtu naimba. Nikakaa chini nikafikiria, nikasema inabidi nitafute wakongwe kwenye mambo ya comedy.
Ndio baba. Ndio ndio. Umetupata.
Nikasema inabidi nimtafute mzee Bambo.
Sawa sawa.
Kwanza mzee, naonaga kazi zako nzuri, nikiangalia kwenye TV nacheka.
Eti eh? Tunanyoosha mbavu.
Yeah.
Bwana na wewe hongeri sana bwana. Hongera, unaenda vizuri, kazi zako zinaenda vizuri.
Asante sana.
Na nyinyi mnaona umetoa nyimbo nyingine mpya Zuena yuli. Umeenda vizuri.
Waheshimiwa, heshima zenu kwanza.
Ndio ndio.
Marhaba, marhaba.
Hakuna shida bwana.
Ndio.
Naitwa Kapipi AKK Chawa wa
Okay.
Ah.
Platinum.
Ah, okay.
Mimi ndo Chawa. Mimi ndo Chawa. Sasa kama ilivyo wapambe.
Zamani kulikuwa unaita wapambe. Sasa hivi chawa. Okay.
Sasa kama alivyosema kiongozi, ujue swala la muziki amekaa kafikiria. Watu wanamwigeza sana. Watu wanamuiga sana. Watu wanafanya remix nyingi sana. Kwa kaka kafikiria aingie kwenye industry
Ya uigizaji.
ya uigizaji ya sanaa.
Ndio.
Ya sanaa. Na vile vile anahitaji nyinyi mumsupport kwa lugha nyingine, kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa.
Okay. Maligenti.
Ah, hakuna shida.
Malegend wakubwa nchini.
Hapa umefika.
Na tunamtaka Bambo, Kingwendu, Mtanga, Senga na kuna huyu nani Pembe.
Yes, yupo. Ndio mimi mwenyewe. Ndio. Ndio. Okay.
Ah, okay.
Tukiwapata hao tunaweza tukafanya jambo.
Hilo limeisha hilo.
Uwezo upo.
Ah.
Aha.
Uwezo?
Hivi
Uwezo upo.
Bwana Diamond ni kweli?
Yeah, kweli. Yaani ndo wazo langu lililonileta mpaka hapa.
Ndio.
Na story.
Kaka. Na
Story nayo, story nayo, story nayo, story nayo.
Story unayo?
yeah.
Yaani tukutafutie director, unaona bwana, a direct hiyo movie yako, si ndio?
Ndio.
Inatakiwa director mzuri mzee, afu awe mzoefu, sababu sio madirector tu wa kuchukua. Si unajua watu wengine wanakuwa wanafanya kazi bila uzoefu, hajasomea, anafanya kitu
Ndio. Okay.
Sasa.
kinakuwa sio kitu bora.
Ndio, ndio, ndio.
Inabidi kuangalia watu ambao wanajua kazi.
Hamna shida.
Sawa sawa.
Sababu mpaka mimi nimeamua kuachana na mziki sasa hivi, niingie kwenye sanaa ya kuigiza.
Ndio.
Mimi sio mjinga. Nimekaa nimefikiria mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi nifanye kitu kizuri ili watu wakipende.
Sawa sawa. Okay, okay, okay.
Sasa wapi?
Yote kunazo elimu.
Ndio, ndio baba.
Sasa mzee, nilikuwa nataka naomba bajeti yenu nyie wawili.
Aha, bajeti yetu.
Achana kwanza na mzee Pembe, yale wengine achana nao kwanza. Bajeti yenu nyie wawili.
Okay.
Okay, okay sana.
Ah, bajeti yetu sasa bambo.
Okay.
Yule mdogo hela anayo.
Ndio ndio ndio.
Naye anataka movie.
Ni kweli.
Tumtengenezee movie yake akitaka wasanii wakongwe kama sisi. Sasa sisi hapa tumfanyie shilingi milioni 10 10, unasema ni milioni 20 atoa ile au?
Milioni 10 10 sio mbaya kwa sababu hapa wenyewe comedy kwa heshima yake koti limechanika.
Ana hela, ana redio.
Ni kweli.
Unaona eh?
Iko vizuri na ile radio na nini.
Kampuni, kajenga gorofa. Okay, sasa bwana Mondi, tumejadiliana na bwana mdogo hapa. Tumeona kwamba kazi yako tutaifanya vizuri sana. Movie yako itaenda vizuri na itaiti na mwenyewe utakupa jina zaidi ya kule ulikotoka.
Yeah.
Unaona bwana? Sisi tunataka milioni 10 10. Bambo milioni 10 na mimi milioni 10. Baba.
Hilo shida ndogo sana. Tatizo ndogo.
Okay.
Kweli eh?
Milioni 20.
Nilikwambia. Nilikwambia.
Ongezea tano. Ongeza tano. Ongeza tano, 15, 5.
Nilikwambia babu.
Yaani hela ipo mzee.
Okay.
Ndio ndio.
Nitawapa milioni 10 10 na nitaongezea milioni 2.5 2.5.
Sasa.
Kwa hiyo milioni 25 nitawapa.
Oh, okay, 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 okay.
Aisee. Hapo sawa.
Mzee, unajua mimi nawaamini sana.
Ndio, ndio. Sana sana.
Mpaka nimeamua kufanya kazi na nyie,
Ndio.
Sana sana.
nawaamini. Nataka tufanye kitu kizuri.
Kweli.
Ndio, ndio.
Yeah.
Haina shida. Sisi hatuna kashfa. Tangu tumeanza sanaa yetu sasa tuna kashfa yote.
Ndio.
Na hela mnataka niwatumie sasa hivi au niwape? Maana hela zipo kwenye gari.
Ah, okay.
Na nataka niwape kwanza milioni 15.
Okay.
Kazi kisha fu zingine mtapewa.
Haina shida Mondi, haina shida sasa bwana.
Hakuna shida.
Tutumie kwenye mtandao ama
Bosi, kama vipi ile issue ya kumhamisha.
Hizi milioni tufati.
tufuate.
Inabidi tumhamishe huku tunahangaika, au sio?
Tufati kwake kule. Unajua tena.
Na mzee, Naona kama huku unaishi mbali sana.
Okay.
Vipi kwanza gari yako iko wapi?
Iko gereji baba.
Au umeuza?
Ana wewe ni uze gari. Bebe nango. Iko gereji ile kidogo ina problem ya pampu. Pampu inasumbua.
Ah. Okay, sawa. Ba, inabidi nikuhamishe huku. Yaani mazingira kama haya ni unatembea dakika 25 mpaka ufike hapa ni mbali sana.
Baba hongera sana.
Nimeshindwa hata gari yangu nitaipaki wapi? Nimeacha kule juu kabisa yani.
Baba hongera sana. Bambo, si nikwambia kijana huyu yuko vizuri huyu.
Huyu tumkamati tu.
Yaani bambo yuko vizuri kijana huyu.
Tumkamati tu.
Basi mzee ana shida. Ukitaka nyumbani utakuja, ukitaka kurushiwa utarushiwa.
Ah, tutakuja nyumbani.
Takuja
Kwa
Utakuja nyumbani?
nyumbani.
tupangie siku gani tuje.
Basi poa, haina shida.
Baba asante.
Nitakuja mzee wangu. Nashukuru sana.
Bwana mdogo.
Mzee wangu mimi nakubali sana.
Bwana hongera sana.
Asante sana.
Nakubali mnafanya kazi nzuri sana.
Hongera sana.
Hakuna shida.
Basi hamna shida, mnaweza kuendelea nani?
Sawa.
Ah, asante.
Hamna shida.
Yeah.
Basi taratibu ngazi, taratibu.
Okay, hamna shida.
Sawa.
Hamna shida.
Baba nisamehe bure niko bondeni.
Au sijali mzee, sijali.
Baba taratibu.
Hamna shida. Nyinyi mnaweza kuondoka nani?
Haki ya Mungu.
Sawa,
Haina.
Tuko pamoja.
tunaendelea
Mmesikia?
Haya mpango.
baba.
Kuweni makini.
Sawa chawa.
Oh.
Sawa chawa.
Sawa chawa.
Ah, sawa.
Maana chawa tuambie mnaweza kuendelea.
Kaka kweli. Bambo.
Yes.
Umeona maisha mwanangu hayo.
Bwana yani sana huyu bwana mdogo bwana huyu yuko vizuri.
Yuko vizuri mno.
Na huyu bwana komedi yake koti la shilingi 50,000 ndio linachezewa komedi.
Ila sijakwambia kitu kimoja. Unajua kaninunulia gari huyu. Land Cruiser. Kaninunulia gari mwanangu bomba kisha hana gambambamba hana galongolongo baba huyu.
I say.
Tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava.
Basi itabidi sasa hivi na mimi zamu yangu iwe twende twende kwa zamzamu.
Huyu bwana ukienda naye taratibu na utafanikiwa ujue.
Eti.
Taratibu taratibu anakupa maisha huyu.
Nimesikia amekula poketi tena hapa nyumbi.
Yaani dogo yule kama ukimzoea vizuri, haki ya Mungu unapata manufaa yule dogo. Hana galo mbaya.
Sani bwana nimeona hapa.
Mimi sijamtamkia gari wala nini, yeye mwenyewe kasema bwana.
Mimi nataka nimwambie kitu fulani hapa, naona chawa anasema muendelee tu na mambo yenu.
Yule usiende naye haraka haraka yule. Ukienda kwa haraka haraka yule mpambe wake, si yule mpambe usimuone vile yule.
Chawa ni sio mchezo.
Yule chawa chawa kweli.
Kwanza chawa ni kazi.
Oh, yule afadhali hata H baba yule.
Yeah.
Yule afadhali hata H baba, afadhali hata Baba Levo.
Ni kweli.
Yule chawa kweli kweli.
Chawa kukaa kwenye mkanda, chawa kukaa kwenye
Mwijaku haingii, Mwijaku mule haingii ndani. Uye, sasa baba, tukumbuke ile nyimbo yetu ile ya piano ile.
Sasa ndi baadaye sasa tuonani tufanye mazoezi.
Ndio maana yake.
Tufanye mazoezi ya bebe nango. Tuleka tuje
Alafu tumshirikisha naye.
Si ndio?
Hebu tukumbusha angu bebe nango ye tuje.
Tuleka tuje.
Angu bebe nango ye tulaga tuje bebe tulaga.
Tuleka tu.
Tulaga. Tulaga tuje bebe tulaga.
Tuleka tu.
Tulaga. Tulaga tuje.
Tuleka tuje.